Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, leo nitapenda tuwe pamoja katika safari yetu hii kuzungumza min mulatafati nabii sallallahu alayhi wasallam wa akhlaqihi alkarima. Tuzungumzie katika upole wa mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwaendea watu na kuishi nao na kuzungumza nao, muamala wake na watu na akhlaqi zake tukufu, maadili yake mema. Tutasafiri safari hii pamoja tukiangalia mtume alivyotaamali na watu kwenye maneno na matendo. Kwenye msafara huu tunaanza na sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anatuambia khadamtuhu 10 sinin, bimaana khadamtu rasul sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, nilimhudumia mtume, nilimtumikia mtume katika maisha yangu kipindi cha miaka 10, namhudumia, niko naye, nafanya shughuli zake. Fama qala li uffin qat, hakuwahi kuniambia mtume sallallahu alaihi wasallam kuniambia vipi hii, mbona hivi. Hakuwahi mtume hata siku moja. Miaka 10 nimemhudumia, lam yaqul li uffin qat. Anas anasema fama qala li uff, hakuwahi kuniambia ile mfano wa hii, hakusema hili. Wala qala li li shay'in fa'altuhu, wala pia hakuwahi kuniambia kuhusu kitu ambacho nimekifanya akasema lima fa'altahu, kwa nini umefanya hivi? Anas anasema katika kumhudumia kwangu katika maisha haikutokea mtume jambo ambalo nimefanya siku moja akasema kwa nini umefanya hivi Anas? Wala li shay'in lam af'aluhu, wala katika jambo ambalo sikubahatika kulifanya, pengine alitazamia nilifanye ikawa sikulifanya, akaniambia ala fa'alta kadha. Mtume labda kusema kwa nini basi usingefanya hivi. Hakuwahi mtume sallallahu alaihi wasallam kuniambia hivyo hata siku moja. Subhanallah, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na watu namna hii. Huyu mtu anafanya kazi zake hivi kweli katika maisha haitokei kwamba amefanya kitu kidogo hakikwenda sambamba na alivyofikiria yeye? Haiwezekani miaka 10 mtu we uko perfect, hufanyi kitu ambacho hakikwenda na vile alivyotaka yeye. Lakini alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kuishi na watu. Ikiwa kitu hakikumfurahisha sana vile alivyotaka yeye, lakini bado hakijamuudhi Allah, basi mi binadamu kama hakupatia leo kunifanyia hivi atapatia kesho. Haikutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Anas anavyotuambia kuniambia halafu kuniambia kwa nini umefanya hivi, na kuniambia kwa nini hukufanya hivi katika lile jambo ambalo pengine alitazamia ningelifanya namna hiyo. Naam, huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuishi na watu. Sasa tujitizame sisi leo. Amekuja mtu anafanya kazi kwako, jambo kiubinadamu tu, ambalo kiubinadamu hata wewe unaweza ukafanya namna hiyo, pengine lisitokee 100% kama ulivyotaka we mwenyewe, likatokea kidogo lina kasoro kidogo, lakini halikuharibika, ila tu halikuwa kama ulivyotaka. Kwako mwenyewe ukifanya inakuwa hivyo.
Ila itokee amefanya yule ambaye ni mfanyakazi wako, mtu unadiriki mpaka kumwambia wewe punda nini, huna akili wewe. Imekuwa punda tena, hana akili, kwa sababu kitu tu amekifanya hakikuwa kama ulivyotaka tu 100 kwa 100, ndo amekuwa punda, hana akili. Jamani, tusiende namna hiyo, tuwe tunawafikiria binadamu ni binadamu, sio mashine robot limesetiwa kwamba likishasetiwa hilo litakwenda hivyo hivyo. Binadamu ana hisia, ana mapungufu ya kibinadamu. Kuna wakati jambo fulani linaweza likamshughulisha lisitokee kama vile ambavyo ametaka kufanya, ikawa vingine. Hebu fikiri kama ungekuwa ni mume una mke, ukatazamia umemwagiza jambo fulani ya kufanyie, wewe mwenyewe ukataka matokeo ya jambo lile liwe hivi, kumbe mke mwenyewe kipindi hicho ananyonyesha. Katika kipindi anashughulikia jambo hilo na kipindi hicho hicho anamnyonyesha mwanawe. Hivi unafikiri mwanamke huyu anayemnyonyesha mwanawe, kipindi mwanawe analia, kuna jambo hajalijua, hivi unaweza ukafikiria kuwa kuna kitu kingine akifanye sawa sawa zaidi kuliko kumwangalia mwanawe? Lazima akili ya kiubinadamu itahama kipindi fulani kuhamia kwa mtoto wake. Kwa hiyo tuwe makini sana. Anas hapa ametupa somo kubwa, anasema nimemtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, hakuwahi kuniambia wala kuniambia kitu ambacho pengine sikukifanya kama alivyotaka, kuniambia kuwa nimekifanya kama asivyotaka. Akasema lima faaltahu, kwa nini umekifanya hivyo? Au li shay'in lam af'aluhu, kwenye jambo ambalo sikulifanya, akaniambia labda ala fa'alta kadha, si ungefanya hivi basi. Hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Twende kwenye mfano mwingine wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa akiishi na watu, atufundishe namna ya kuishi na watu. Kuna sahaba anaitwa Jabir bin Sulaim radhiyallahu anhu. Jabir bin Sulaim anasema ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu Jabir katika maelezo yake ni kuwa huyu alimjua Mtume kwa vitendo vyake na mambo yake mpaka akawa amekwisha mpenda, amesilimu, lakini hajamuona. Sasa siku hiyo Jabir anatuambia ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa muhtabin bishamlatin lahu, naye akiwa amejitanda kile kishali chake, lile guo la kujitanda juu, amejitanda nguo ile. Waqad waqa hudbuha ala qadamai, na imeshuka mpaka ile ncha yake ile imefika kwenye nyayo zake, ncha ya ile nguo. Nimefika nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na wenzake wako pamoja. Anasema Jabir bin Sulaim, faqultu, nikasema ayyukum Muhammad, ayyukum Muhammad, nani kati yenu Muhammad? Hajamjua ye Muhammad ni yupi. Kwa hiyo eti njia ya kuulizia ni hiyo, ayyukum Muhammad, ni nani kati yenu Muhammad? Mtume ambaye tayari pale ni kiongozi wa watu, mtu anakuja kumtafuta hivi, namna ya kumtafuta anapokuta kundi anauliza kwa sura hiyo, ayyukum Muhammad, kwa lugha hiyo direct namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam halikumpa tabu hilo kuulizwa kwa mtindo huo. Moja kwa moja alipoulizwa ayyukum Muhammad, watu wapo wengi, anatuambia mwenyewe Jabir bin Sulaim, fa auma biyadihi ila nafsihi, Mtume akaashiria kwa mkono wake kwenye nafsi yake, yani ni mimi, kwa maana ya kwamba akishafanya hivi ni mimi Muhammad. Haikumpa tabu kwamba mtu amekuja kwa uslubu ya kuulizia kali. Haikumpa tabu kwamba utegemee kwanza angempata sekretari kwanza aulize bosi wa hapa ni nani, Muhammad ni yupi, au apate mtu apate kwanza picha hapa, mtume ni yupi, ni yule pale, basi amjue moja kwa moja. Aya, amekwenda moja kwa moja, ayukum Muhammad, akauliza kwa sura hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam haikumpa tabu, akaashiria akasema ni mimi, akafanya hivi, ni mimi. Alipofanya hivyo kuashiria, faqultu, huyu bwana anasema faqultu ya Rasulallah, nikasema Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ameshamjua. Inni min ahli albadiya, mimi ni katika watu wa jangwani. Mimi ni mtu ninaishi huko majangwani. Kwa lugha ya kileo mporipori tu, yani kama vile Wamasai vile watu wanavyoishi kule, wachungaji, watu wa shamba shamba, ndio hivyo. Manake si mtu wa mjini sana, na wale wana uslubu zao za maisha, wana taratibu zao za maisha hazifanani sana na za kimjini. Na imeonyesha hapa moja kwa moja alivyoanza kuja tu, ile ameanza ayyukum Muhammad. Wale huwa hawana lugha ya mujamala ya kubembeleza au vipi, walivyo wao ni lugha kali tu, ndio walivyo. Hata wakisalimiana wanasalimiana kama wababe wababe hivi. Kwa hiyo akasema inni min ahli albadia, mimi katika watu wa kule majangwani kule. Wafiya jafauhum, na ndani yangu mimi ule ukavu wa watu wa majangwani na ukakamavu wao na namna zao za maisha imo kwangu, mimi niko hivyo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faausini, na kuomba Mtume uniusie. Mimi ni mtu wa majangwani na ule ukakamavu wa watu wa kule, taratibu zao za namna ile, mimi nimeslimu lakini nao ukakamavu ule, hebu niusie ya Rasulullah. Kweli unaonekana bwana Jabir bin Sulaim, ule ukakamavu wako unaonekana namna ulivyouliza tu, ayyukum Muhammad, tumeshakujua. Akasema niusie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam si ameshamuona alivyoanza tu, sikiliza anavyoanzana naye. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau jambo zuri lolote. Katika mambo mazuri usidharau zuri lolote. Walau an talqa akhaka, ijapokuwa kukutana na ndugu yako, wa wajhuka munbasit, na uso wako ukiwa ni wenye bashasha na tabasamu, usidharau hata hilo. Ndivyo ilivyojitokeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa ayyukum Muhammad, kwa kuwa yeye hadharau zuri lolote, hakusema ah, huyu bwana amekuja uslubu yake ya kuuliza kali namna hii. Ah, yeye hakudharau, yeye moja kwa moja akafanya wajibu wake, ni mimi Muhammad, kama unauliza Muhammad ni mimi. Basi anamfundisha na yeye sasa kwa maneno, anamwambia la tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika mambo mazuri yoyote, lolote ukilijua hili ni katika jambo zuri, usilidharau, lifanye. Walau an talqa akhaka, hata kule kukutana na ndugu yako, wa wajhuka munbasit, na uso wako ni wenye tabasamu na bashasha, furaha, hilo usilidharau. Amempatia kweli mtu wa jangwani, anamwanza na hiyo. Unajua watu wa namna hiyo wanavyoishi, hata wakisalimiana wanasalimiana hivi, assalamu alaikum, kaifa alhal, hayakum Allah, ايش akhbarukum, kullukum khair kullukum, namna hiyo. Yani hamna kucheka. Kucheka itakuja baadaye huko, labda kuja vitu fulani, lakini wanakutana wanasalimiana hivi. Ndio kweli wako hivyo, ndio hivyo wanavyosalimiana. Akifika nyumbani, namna wanayogonga mlango, kama wanagonga hawa, kama hakuna kengele, we usiseme nini, labda uko wapi, hutosikia. Utasikia, lazima usikie, ndio uslubu yao hiyo. Kwa hiyo akamwambia, wewe usidharau zuri lolote, hata kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha wa tabasamu, usilidharau. Anamsomesha, anatusomesha sote. Akamwambia la pili, walau an tufrigha min dalwik fi inai lmustasqi, japokuwa kule kumimina kutoka kwenye chombo chako, kama ulikuwa umekwenda kisimani umechota wewe ukammiminia mwingine, usidharau hata hilo. Tabia ya watu wanaoishi kibabebabe huwa kumfanyia mwenzie khidma hiyo, mimi nimewahi kisimani nichote mimi kwanza niondoke. Au akiwa ni mbabe zaidi anaweza kumwambia hebu wapishe watu kwanza, wapishe watu. Anamwambia wapishe watu, anaweza kumwambia wapishe watu. Utashangaa wewe unabaki, mimi niliambiwa niwapishe watu, mimi nani? Lakini kwa kujulikana basi kutumia ubabe huo anawapisha kweli watu. Watu wanapishana kwa lugha hizo hizo. Yeye akamwambia sio hivyo.
Walau an tufrigha min dalwika, japokuwa kule kumimina kutoka kwenye chombo chako, fi inai lmustasqi, kwenye chombo cha yule mwingine mwenye kuhitajia maji, miminie, miminie cha kwako wewe, miminie. Ikiwa ni kule kisimani, ikiwa ni sehemu nyingine anayohitajia, wewe mtilie yeye, mtangulizie, usidharau hata hilo. Akamwambia jingine, wa in imru'un shatamak, na ikitokea mtu amekutukana, bima ya'lamu fika, katika jambo ambalo analijua kwako ni mapungufu, akalitumia hilo hilo la upungufu akutukana ya kudhalilisha, fala tashtumhu bima ta'lamu fihi, we usimtukane kwa lile ambalo unalijua kwake ni mapungufu. Wewe unasema mimi nayajua mapungufu yake kweli kweli, wa kujitizama vizuri, nitamwaga leo huyu jasho litamtoka. Wewe unayajua ya kwake, yeye amekutukana kwa kujua ya kwako, wewe usimtukane katika yale ambayo unayajua ya kwake. Jingine akamwambia fa innahu yakunu laka ajruhu, kule kutokumtukana wewe utabeba ujira wa yale aliyokufanyia, utabeba ujira kwa kunyamaza kwako. Wa alaihi wizruhu, na yeye atabeba madhambi ya kule kukutukana, mzigo atajibebesha yeye. Kwa nini upate tabu? Usifanye hivyo. Wa iyyaka wa isbalu lizar, na kutahadharisha, ole wako usiburuze nguo unazovaa. Tunaweza tukasema tulipoanza hapa, huyu bwana anatueleza, tulikuta nguo ya Mtume aliyojitanda ncha yake imefika kwenye miguu. Ncha ile ni ncha ya nguo aliyojitanda. Nguo aliyojitanda inaweza wakati mwingine ikafika chini, wakati mwingine ukapandisha, wakati mwingine ulikuwa unazungumza ikashuka. Lakini hii uliovaa umejifunga, umekwisha kusudia. Kama ni suruali umeshaifunga, umekusudia ifike chini. Kama ni kikoi ulishokwisha jifunga, umekusudia kifike chini. Kama ni kanzu uliyoishona, umekusudia iburuzike. Sasa anamwambia hivi, wa iyyaka wa isbalul izar, ole wako, tahadhari na kutahadharisha na kuburuza nguo. Imetajwa izar kwa maana ya kikoi tunachojifunga, lakini hii inatoa nembo ya ile nguo unaoivaa, unaojifunga. Ikiwa ni kikoi, ikija suruali itachukua mtindo wake, na yoyote ile ambayo umekusudia kuivaa tayari ikawa inaburuzika, itakuwa kiasa na alaihi. Akamwambia na sababu, fa inna isbala alizari min almakhila, kwani kule kuburuza ile nguo ni katika kujiona, ni katika mtindo wa kujiona, ni kujidai, ni kujisikia. Yani wewe unajiona umo umo, mtu mtu sana wewe. Wa inna Allaha azza wa jalla la yuhibbu almakhila, na Allah mtukufu hapendi kujiona. Kuna watu wengine wanasema bwana, masuala ya kuburuza, ya kuvaa nguo zimekatwa juu hizi, hawa ni watu fulani bwana, hawa ni watu fulani hawa bwana. Sio masuala ya watu fulani, ni masuala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyofundisha. Wanakuambia mbona Abu Bakar ni Siddiqi alikuwa aliruhusiwa. Abu Bakar ni Siddiqi aliposikia maneno kama haya akasema, ya Rasulullah, mpaka ya kwangu inaburuzika, yangu inaburuzika. Akaambiwa wewe si katika hao. Kwa hiyo kuna watu huburuza. Sasa wale walioburuza ameambiwa wa inna Allaha azza wa jalla, na kwa hakika Allah mtukufu la yuhibbu al-makhyila, hapendi kule kujionyesha. Ndugu zangu watazamaji wangu, wale tunaokwenda pamoja katika kipindi hiki, tutapata mapumziko mafupi inshallah, tutaendelea tena baada ya mapumziko hayo mafupi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea tena tukizungumzia min mulatafati nabii sallallahu alaihi wasallam wa akhlaqihi alkarima. Tunaendelea tukizungumza ule upole wa Mtume katika kutaamal na watu, kuishi na watu na maadili yake mazuri. Na tulikuwa tuko na Jabir bin Sulaim ambaye mwenyewe alijieleza kwamba mimi ni mtu wa majangwani na kuomba uniusie, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tayari ameanza kumpa usia akimwambia kwamba usidharau katika mambo mazuri, usidharau chochote, hata kule kukutana na ndugu yako ukiwa uwe na uso ulio na bashasha. Na akamwambia kwamba pia usidharau hata kumimina chombo chako cha maji kwa mtu mwingine ambaye anahitajia maji. Na akamwambia, na ikitokea mtu amekutukana katika yale mapungufu anayoyajua kwako, Akayadhihirisha mapungufu yale, wewe usimtukane katika yale unayoyajua kwake, kwani hilo litakuwa kwako wewe ni malipo na kwake yeye atabeba mzigo mzito siku ya Kiyama. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ole wako na kutahadharisha, usiburuze nguo kwenye kuvaa nguo yako, usiiburuze, kwani kuburuza nguo ni katika kujiona, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika hapendi kujiona. Tukasimamia hapo. Kwa hiyo tunaendelea ndugu zangu. Mtume akaendelea kumjenga bwana huyu akimwambia, wala tasubbanna ahadan, wala usimtukane yeyote. Kule alisema kama mtu akikutukana kwa yale ambayo anayajua kwako ni mapungufu, wewe usimrudishie, usimwambie yale mapungufu yake. Mwisho anakuja kumwambia wewe usimtukane yeyote, wala tasubbanna ahadan, na ole wako wewe usimtukane mtu, usimtukane mtu. Amesisitiza Mtume, usimtukane mtu. Baada ya maelezo haya, qala Jabir, Jabir anasema fama sababtu ba'dahu ahada, sikumtukana baada ya maelezo ya Mtume hayo, sikumtukana mtu tena, wala shatan, wala mbuzi sikutukana, hata mbuzi, yeye ni mchungaji, wala baira, hata ngamia sikumtukana. Nilichunga, sio kutukana mtu tu, sitaki kutukana chochote, hata mbuzi mimi sikumtukana. Maanake si unajua wachungaji akikorona mbuzi pia anampiga tusi, ng'ombe atamtukana matusi. Sasa yeye anasema mimi kuanzia pale sikumtukana mtu tena, sikutukana mbuzi, sikutukana ngamia. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akijua kuishi na watu, akiwalea watu katika taratibu hizi. Leo tuko wapi katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tukiulizwa wewe ni Muislamu, unasema ndiyo Muislamu. Hebu eleza Uislamu. Ah, ya akhi, unaniuliza Uislamu bwana? Uislamu sikuswali bwana. Mimi naswali, nafunga, sijapata hela ya kwenda kuhiji, nikipata nitakwenda, sina hela ya kutoa zaka. Mwingine anatoa na zaka. Anazungumza nguzo za Uislamu. Hizo ni nguzo za Uislamu, lakini kunatakiwa Uislamu ujengwe juu ya nguzo hizo. Kujenga Uislamu juu ya zile nguzo ndio hivi: usitukane mtu, na aliyekutukana kwa mapungufu anayojua kwako, wewe usimtukane kwa mapungufu unayojua kwake. Haya ndio, huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufundisha kwa maneno na akaufundisha kwa vitendo. Tutakwenda kuona na vitendo vyake. Katika akhlaki hizi Mtume alitufundisha hadithi nyingine, alituambia inna Allaha auha ilayya, kwa hakika Allah amenifunulia wahi, antawadhau, muwe wanyenyekevu wazuri kati yenu nyinyi kwa nyinyi, wapole, wa kusaidiana, wa kuhudumiana, mnyenyekee, muwe wanyenyekevu, hata la yabghi ahadun ala ahadin, mpaka ifikie mtu hawezi kumdhulumu mwingine. Dhulma mkate, wanyenyekevu, hamwezi kudhulumiana. Dhulma ndugu zangu, ifike huwezi kumdhulumu mwenzio. Kwa nini? Allah hataki dhulma, ndio Uislamu huo. Dhulma ina sura hizi mbili kuu katika jamii. Sura ya kwanza katika ule mtindo wenyewe wa dhulma, manake dhulma hasa ni nini? Dhulma ni kutokifanya kitu ipasavyo, kitu kutokiendea ipasavyo. Hii ni dhulma, chochote kile. Sasa hii mgawanyiko wa dhulma ni mkubwa. Mimi nazungumzia hapa hapa kwenye kukitokiendea kitu ipasavyo. Kuna namna hizi mbili. Ya kwanza ni kuwa kitu ni cha fulani umemnyang'anya, maanake ukifanya ipasavyo, dhulma. Au ni haki yake unayo wewe hutaki kumpa, dhulma. Iko kwake umeweza kumpora pa, au iko kwako unajua ni haki yake na unaweza kumpa, unamnyima, humpi. Zote mbili ni dhulma, hukufanya vitu ipasavyo. Kwa hiyo hii ni pana sana. Kwa Allah kuna haki zake, unaweza ukamnyima mtu ambazo ni za kumwabudu, usimshirikishe. Kuna haki za nafsi yako, kuna haki zako na mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume akatuambia muwe wanyenyekevu, hata la yabghi ahadun ala ahadin, mpaka ifikie mtu hawezi kumdhulumu mwingine. Wala yafkharu ahadun ala ahadin, na hawezi kujifakharisha mtu kwa mwingine. Yaani ifikie wakati unyenyekevu wenu wewe hutojifaharisha kwa mwenzio. Ndugu yangu, ukiangalia, ukiulizwa hivi, lipi linalokufanya wewe ujifaharishe kwa mwingine? Kwa nini bwana? Unajifaharisha nini? Sema kitu gani yani unachojifaharisha kwa mwingine? Rudi kwenye asili yenu moja, wote udongo, na mtarudi huko huko. Rudi kwenye asili yenu, nyote mmetokana na maji, na mtarudi huko huko. Rudi kwenye asili yenu ya kimaumbile mlivyo, nyote mnavuta pumzi za Allah. Huwezi kumiliki pumzi hata ile moja ya kuvuta, huwezi kuimiliki mwenyewe, nyote mnapewa. Huwezi kumiliki macho yako, huwezi kumiliki kusema kwako. Nini unachojifaharisha? Ni vitu ambavyo Allah amekupa mtihani. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sisi tumevifanya vilivyoko juu ya mgongo wa ardhi, vyote tumevifanya ni mtihani ili tuwapime ni nani atafanya vizuri. Wewe unajifaharisha kwa lipi? Kwa vitu ambavyo Allah amekufanya mtihani? Sasa mtihani halafu unajifaharisha, ndio unafeli hivyo. Hatta la yabghi ahadun ala ahadin, mpaka mmoja wenu asimdhulumu mwingine, wala yafkharu ahadun ala ahadin, mpaka ifikie mmoja wenu hawezi kujifaharisha kwa mwingine. Leo mtu anapewa mtihani na Allah, mambo madogo madogo tu ya maisha, anajifaharisha, anadhalilisha wengine. Yake humiliki pumzi wewe, hujui itakatwa wakati gani, usifanye fujo. Hebu msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Hivi ndivyo zilivyokuwa akhlaqu rasuli sallallahu alaihi wasallam, maadili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno na matendo. Bado tulikuwa tunazungumzia vipengele vya maneno yake anayotufundisha. Twende kwenye nyingine katika maadili yake na upole wake na namna anavyofundisha. Tumpate sahaba huyu Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Abu Huraira, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia hivi: man ya'khudhu anni haulai alkalimat, nani miongoni mwenu atakayeyachukua kutoka kwangu maneno haya, fayamalu bihinna, akayafanyia kazi, au yuallimu man ya'malu bihinna, au naam. Basi huyu Abu Huraira radhiallahu anhu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ya'khudhu anni haulai alkalimat, ni nani atakayeyachukua kutoka kwangu maneno haya, fayamalu bihinna, ili ayafanyie kazi, au yuallimu man ya'malu bihinna, au amfundishe yule ambaye atayafanyia kazi. Faqala Abu Huraira radhiyallahu anhu, akasema Abu Huraira, ana ya Rasulallah, mimi hayo maneno nifundishe mimi, niyachukue niyafanyie kazi, au nimfundishe atakayeyafanyia kazi. Hapa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kiongozi wa umma, lakini hazungumzi kama mfalme anapozungumza na watu wake anavyotaka kuwafundisha. Sikiliza, Abu Huraira anasema fa akhadha biyadi fa'adda khamsan, akanishika mkono wangu kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamshika Abu Huraira mkono wakati anataka kumfundisha hayo maneno, anamshika mkono kwanza, anamshika mkono awe naye karibu, aende naye huku akiwa anamwambia. Kule kumshika mkono pekee ni funzo moja kubwa katika malezi, kuonyesha kumjali yule unayetaka kumwambia kwanza, kumtuliza moyo wake, halafu anaonekana kwamba awe makini wakati unamweleza kile kitu. Sio unazungumza naye tu moja mbili tatu hivi na hivi na hivi kafanyie kazi. Anasema fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu, faadda khamsan, akayahesabu mambo yenyewe matano. Waqala, na akasema, anaanza kumwambia ittaqil maharim, ittaqil maharim takun a'bada nnas, Ittaqil maharim, jikinge na yale yaliyokatazwa, jizuie, jiepushe yale yaliyoharamishwa, yaliyokatazwa yale jikinge. Abu Huraira, takun a'bada nnas, utakuwa wewe unaabudu sana kuwashinda watu wengine. Kwa kujikinga yaliyokatazwa ndio wewe unaabudu sana kuwashinda watu wengine. Hakumwambia swali sana, funga sana, alimkataza akamwambia jikinge yaliyokatazwa. Ndugu zangu, kujikinga yaliyokatazwa hapa panaonekana pana jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema hivyo, jikinge, jizuie, jiepushe yaliyokatazwa. Hebu tupige mifano hai tuone. Kama angemwambia swali sana swala za usiku, funga sana swaumu za sunna. Unaposwali swala za usiku ni wewe na Allah, unazungumza wewe na Allah. Allah anakuandikia malipo kwa kazi uliyoifanya wewe na Allah. Lakini unapoambiwa jiepushe yaliyokatazwa, kwa mfano jiepushe uzinifu. Angalia madhara ya uzinifu, sio wewe na yule uliyezini naye tu, hapana. Au sio ubaya ule kwa wewe na Allah tu kwamba Allah atakuingiza motoni, hapana. Madhara ya uzinifu yanagusa jamii yote. Kwa hiyo kumwambia jiepushe uliokatazwa, madhara ya uzinifu ni jamii yote inahusika, itaingia. Wewe kwa kuchukuana na yule uliyepatana naye, manake mmefanya udhalimu katika nchi. Kama alikuwa ni mwanamume amemfuata binti, ni binti wa watu huyo. Hebu fikiri, angekuwa binti yako ingekuwaje? Manake umeumbisha nyumba ya mtu. Kama angekuwa ni mtu mzima, ni mama wa watu huyo. Fikiria angekuwa amechukuliwa mama yako ingekuwaje? Ni dada wa mtu huyo. Fikiria dada yako wewe anachukuliwa na muhuni tu, ingekuwaje? Ni mke wa mtu, fikiria angechukuliwa mkewe ingekuwaje? Tuje upande wa pili, zinaa ya watu wawili. Watu wawili wakizini, madhara hayaishii kwao. Kama ni ugonjwa wa kuambukiza, ikiwa mtu tabia ya uzinifu, manake utaendelea huo, atazini kwa huyu, kesho atamwambukiza na mwingine. Si hilo tu, kama amempatikana mtoto, bwana yule ameshafanya aliyoyafanya, ameondoka, bibi amebeba mtoto. Mtoto huyu akizaliwa ni mtoto ambaye hamjui baba yake. Sio hamjui baba yake tu, hamjui baba yake, hamjui baba mkubwa, hamjui baba mdogo, hamjui shangazi, hamjui babu upande wa baba wala bibi upande wa baba. Kwa hiyo watu wote upande wa baba, mtoto huyu anakuwa yeye amenyimwa, manake ametengwa upande wa baba, amenyimwa haki za ubinadamu huyu, hana watu upande wa baba. Kingine, mlezi anakuwa ni mama yake tu, baba hajulikani. Mtoto akisema babangu yuko wapi, anadanganywa, anaambiwa amekufa. Shangazi amekufa, hana shangazi. Subhanallah, ananyimwa wote hao. Baba pengine huko aliko ana uwezo, lakini anakula peke yake, huyu hapati uwezo kutoka kwa baba yule. Kusomeshwa tabu, si ajabu mama yule ashindwe kumhudumia mtoto hata asisome vizuri. Kwa hiyo angalia uzinifu wa watu wawili unavyoweza kuleta madhara katika jamii. Ukija kwenye mfano wa kuiba, kama ingekuwa ni swala ni wewe na Allah, tunasaumu ingekuwa ni wewe na Allah. Lakini hebu ambiwa usiibe. Ukiiba manake umeyumbisha jamii, na ukiiba manake umetoa kibali. Kama kuiba watu watasamehe, jambo hilo liendelee, manake kila mmoja amehalalisha kuibiwa. Mimi nikihalalisha kumuibia mtu, manake nimehalalisha mali yangu iibiwe. Sasa kama jamii hiyo itakuwa kila mmoja anaweza kuibiwa wakati wote, ni jamii ya namna gani hiyo? Ukisema hivyo hivyo, mfano mwingine kwenye hija ni wewe na Allah kutekeleza hija, lakini ukisema usifanye nini, usinywe pombe, ndio kujiepusha yaliyokatazwa. Usinywe pombe, usinywe pombe. Kunywa pombe madhara sio wewe na Allah tu, kwamba Allah atakuandikia dhambi za kunywa pombe. Hata ukinywa pombe madhara ni katika jamii yote kwa kunywa pombe. Kwanza Swala hili la kunywa pombe watu wanalizungumza kama jepesi jepesi vile, pombe unajua bwana, pombe nini, viwanda vya bia vya pombe ndio vinavyoingiza kodi kubwa sana katika jamii. Inaingiza kodi alafu inafanya nini? Hii kodi kubwa hii. Kama tungeangalia faida na hasara za wanywaji pombe tukaingiza ile kodi, lakini alafu mambo yanayofanywa na watu wanaokuwa wamelewa, halafu mpaka yakasababisha wengine wakaingia gerezani, halafu wakishaingia gerezani kuna watoto wangapi wamedhurika kwa wale watu walioingia gerezani ambao hawapati huduma za baba yao. Kama ingekuwa kuna kulipiwa watu hawa gharama zinazopatikana, hii kodi ambayo ingekuwa inapatikana, hii faida kazi inazozifanya na hasara zile, isingeliweza kulipa. Hasara ni kubwa sana, lakini watu wanaangalia kile kiwango kilichopatikana cha pesa. Manake hakujaliwa binadamu kama mtu mmoja amefanya mpata madhara. Kwa hiyo ni watu wanadhurika. Magereza haya yangepungua watu, lakini watu wanaongezeka ambao vyanzo ni pombe. Kwa hiyo mtu anapoambiwa usinywe pombe, madhara yake kunywa pombe yanapatikana katika jamii yote. Mimi huwa napiga mfano ambao uko hai sana wa kunywa pombe. Kama mtu angekuwa kwa mfano siku moja akawa ana uwezo alafu akawa ana shughuli, katika shughuli yake akaandaa pati. Kwenye pati hii, tuachilie mbali kwa kipindi hiki, tusimzungumze yeye ni mtu ana ucha Mungu au hana, tunataka ule mfano tufike pahali tu. Huyu mtu akaandaa pati na ana uwezo kwenye shughuli yake. Katika pati yake kuna watu 200, amewaalika watu mke na mume, sharti waje mke na mume. Akaalika 200 kwenye ukumbi, kwenye uwanja fulani, ana garden yake kubwa, ameandaa kila kitu kimo ndani. 200 hii mke na mume, kuna chakula huku, kuna vitu vyote, vinywaji, vitafunwa, kuna na msikiti na kila kitu, huduma wanazotaka. Hapa upande huu kwa watu 200 hawa watakaa masaa 12 hapa huru, wale wanywe, waswali, wapumzike. Kuna vyumba vya kupumzika, sehemu za kuoga, garden hiyo imejaa kila kitu. Halafu aandae 200 nyingine upande wa pili, ana garden ya pili huku kila kitu kipo, lakini kuna mume na mke na pombe zipo za kumwaga wanavyotaka. Halafu awaweke 200 hii kwa masaa 12 na 200 hii kwa masaa 12, wana uhuru wafanye wanavyotaka. Na huku kuwekwe misikiti, kuwekwe na kila kitu, kanisa ziwepo, na huku kanisa ziwepo na msikiti uwepo. Nafikiri huku ambako pombe itakuwa hakuna, baada ya masaa 12 wewe njoo uangalie, utakuta kama uliweka dustbin watu wakinywa wanaweza kuingiza machupa yale kwenye dustbin. Alafu njoo na huku ambako pombe ziko za kumwaga, weka na madustbin vile vile, weka na tishu, weka na vyoo, weka na kila kitu. Alafu baada ya masaa 12 uje uangalie upande huu na upande huu nini kitakuwa kimetokea. Usishangae upande huu ambao pombe ziko, watu watakupigana wamepigana, baada ya kulewa mmoja amejaribu kuchukua mke wa mwenzie. Huku kutatokea, huku hakuwezi kutokea hilo. Si hilo tu, watu hawa waliokaa masaa 12 na pombe ipo, tuchukue rekodi zao kesho kuhudhuria kazini, na upande huu ambao pombe hakuna, tuchukue rekodi zao kuhudhuria kwao kazini. Utapata majibu wewe, wepi hawakuhudhuria kazini, au walihudhuria kazini kwa namna gani, au ilibidi kulindwa wakati wa kuingia kazini, bwana bosi amekuuliza, bwana umechelewa sana. Zitakuwa sifa ni za namna hiyo. Kwa hiyo hivi vitu vinajulikana, matokeo yake ni hayo, ndio pombe ilivyo. Sasa tunapozipigia debe tukasema unajua zinaingiza kodi kubwa. Kodi kubwa nini? Madhara makubwa, tunabebana tumu. Watu wanaokunywa pombe wanabebwa na wenzao kwa kawaida. Ukitaka kujua wanabebwa, nikupe mfano mmoja mdogo tu. Katika nyumba ambayo ni ya wapangaji, wakikaa watu familia tatu, halafu itokee kuna mtu mmoja tu ni mlevi, halafu wanashirikiana vyoo. Vyoo vile watu wanashirikiana. Hebu niambieni huyu mlevi mmoja atakavyosumbua watu hawa wanaoishi nyumba hii. Utasikia wote wanalalamika, huyu jamaa bwana akishakunywa akija hapa hata kujisaidia anajisaidia ndoo za maji ajali wala nini. Sasa mtu huyu watu wote inabidi wambebe katika kuishi naye. Sasa manake watu wote wanaokunywa kunywa pombe humu wanabebwa bebwa, tuna familia zao, watu wakubebwa tu hawa. Kwa nini tunabebana namna hii?
Watu wa kubebwa walikuwa wanastahili, wanafunzi tuwabebe, wafikie wakati nao wawe wazuri, wagonjwa tuwabebe, vikongwe tuwabebe, lakini tunambeba mtu na nguvu zake kwa sababu ya ulevi tu, tunabebana. Hii ndio hali halisi inayohusiana na mambo ya pombe. Tukija kwenye kamari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Abu Huraira, ittaqil maharim, jiepushe na mambo yaliyokatazwa, takun a'bada nnas, utakuwa ni mwenye kuabudu sana kuwashinda watu wengine. Hebu angalia kamari iliyokatazwa kwenye nchi zetu hizi zinazokwambia hazina dini. Kwa kawaida huwa zinakwambia kamari fulani hairuhusiwi, na watu wakicheza hiyo mtaani wanakamatwa. Lakini kamari nyingine zinaruhusiwa, watu wanacheza makamari makubwa makubwa. Nafikiri kigezo chao kikubwa ni kwamba kamari zile watu wanalipa kodi, kamari hizi nyingine hawalipi kodi. Yaani tunachoangalia kodi tu. Kamari zinazorotesha nchi, kamari. Nakupa mfano hai wa kuonyesha kamari inazorotesha nchi. Wale wanaocheza kamari kubwa wale, tuwakadirie wanapoingia kwenye majumba yao ya kamari. Hebu tuwafikirie watu watano wamekwenda kucheza kamari, kila mmoja ameingia na milioni 50 wanakwenda kucheza kamari. Pengine wale wameingia na hata na milioni 100 na kuendelea, wale watu wakubwa wale. Sasa tuwafikirie milioni 50 tu, kila mmoja ameingia na milioni 50 kwenda kucheza kamari. Watakaa pale kwenye masaa 5. Ilikuwa siku hiyo ni siku yao, labda wenyewe taratibu zao za kazi wanazijua. Wamekaa masaa 5, watu watano, kila mmoja ana milioni 50. Pana milioni ngapi hapo zimekaa? Zipo ndani hapo. Milioni hizi zilizokaa hizi zilizokaa ndani ya masaa 5 zinakuwa zina mchezo wa kuzunguka kwa huyu, zikirudi kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, mpaka ifikie baada ya masaa 5 nani ameweza kuzikamata. Akishazikamata mchezo umekwisha, watu wanaondoka hapo, wanachukiana, chuki kweli kweli, yule amezibeba zote, wanachukiana. Kilichopatikana masaa 5 yale ni pesa kuzunguka kwa watu wale mpaka imekwenda kwa mtu mmoja ndani ya masaa 5. Lakini masaa 5 kama pesa hii ilikuwa haimo ndani ya chumba cha kamari, huku nje ingekuwa pesa hii imeingia sokoni, kuna gari imebeba mzigo ishatembea, kuna gari zimeshajaza mafuta wakati zinataka kutembea, kuna gari zilipokuwa zinataka kubeba mzigo, watu waliobeba mzigo ndani yake kupakia washalipwa, kuna gari zitakuwa zimefika kwenye masaa 5 yale, zifike pahali zipakue mzigo na watu, vitu vimeingia sokoni, vimezunguka. Mzunguko wa milioni 50 50 zile, kuna magari kila sehemu yametembea, petrol station zimeuza mafuta. Ndio mambo yatakayofanyika kwa milioni 50 zile ndani ya masaa 5. Lakini zile zilifungiwa ndani ya chumba, zikatoka kwa huyu zikaenda kwa huyu zikaenda kwa huyu, alafu akaondoka nazo. Kwa hiyo kuna mamilioni ya pesa watu wanapocheza kamari yanakuwa yamefungiwa. Sasa kama watu wana tabia ya kucheza kamari, maanake wanazorotesha uchumi wa nchi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, ittaqil maharim, jikinge na mambo yaliyokatazwa, takun a'bada nnas, utakuwa wewe ni mwenye kuabudu sana kuwashinda watu wengine. Akaenda kwenye jingine akamwambia, warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas, na uridhike kwa kile ambacho Allah amekupa wewe, utakuwa ni tajiri sana kuwashinda watu wengine. Ridhika kwa kile ambacho Allah amekupa, utakuwa tajiri sana kuwashinda watu wengine. Ya Allah, kuridhika jamani, kuridhika haina maana kama Allah ameshakupa kitu fulani kidogo, halafu wewe unaona watu wana vitu vizuri vikubwa, manake wewe usijitume katika kutamani kupata kingine. Haina maana hiyo, haina maana hiyo kabisa. Kujituma kupo, lakini kuridhika kunafafanuliwa na nini? Kuridhika kunafafanuliwa na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hivi, wa inna ruha alqudus, na kwa hakika Jibrili nafatha fi rawi, alipuliza katika roho yangu, manake amenifunulia ufunuo unaotoka kwa Allah, anna nafsan, kwamba hakuna nafsi yoyote, la tamutu, kwamba nafsi yoyote la tamutu, haitokufa nafsi, hata tastakmila rizqaha, mpaka nafsi hiyo iwe imekamilisha riziki yake. Ujumbe huu ni kwamba sisi tulipo duniani, Kila mmoja atapata riziki yake, hawezi kufa mpaka aipate. Sasa basi akasema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mcheni Allah na mzitafute vizuri hizo riziki, tafuteni vizuri. Haina maana kwamba wewe usihangaike, hangaika, lakini wakati wa kutafuta tafuta vizuri. Wala yahmilannakum, wala kusikupelekeni nyinyi istibtau rizqi, riziki itakuchelewa kwako kuwa haikuja haijaja, an tatlubuhu bimaasi llah azza wa jalla, mkawa muitafute riziki hiyo kwa kumwasi Allah azza wa jalla. Msitafute riziki kwa mtindo huo, msifanye hivyo, itafuteni vizuri. Kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia namna hii ya kuridhika, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah. Anasema Jabir, Mtume alisema, ya ayuha nnas, e nyinyi watu, e nyinyi watu, ittaqullah, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, na mtafute vizuri riziki, tafuteni vizuri. Fa inna nafsan, kwani kwa hakika nafsi, lan tamuta, haitokufa, hatta tastawfia rizqaha, mpaka iwe imeweza kuikamilisha riziki yake. Wa in abtaa anha, hata kama itachelewa riziki hiyo kumfikia huyo mtu. Hivyo basi fattaqullaha, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, na mtafute vizuri riziki. Khudhu ma halla, chukueni kile kilichokuwa halali, ndio kutafuta vizuri. Wadau ma harum, na muache kile ambacho kimekuwa haramu, kimeharamishwa. Hivi ndio kutafuta vizuri. Kwa hiyo Mtume aliposema wardha bima qasama Allahu lak, na uridhike katika kile ambacho Allah amekugawia, maana yake ni kwamba kuridhika ni kutafuta vizuri. Utafute vizuri, usitafute kwa maasi ya kumwasi Allah. Ukitafuta vizuri, takun aghna nnasi, utakuwa wewe ni tajiri kuwashinda watu wengine. Wa ahsin ila jarik, na umfanyie wema jirani yako. Jingine alimwambia, na umfanyie wema jirani yako, takun mu'minan, utakuwa wewe ni muumini kuwashinda watu wengine. Jirani kumfanyia wema. Subhanallah, ndugu zangu, jirani ni mtu wa kwanza ambaye anaweza kusikia kilio chako na ukelele wako kushinda ndugu zako ambao wako mbali. Huyu mtu ni mtu wa kukaa naye vizuri sana. Huyu mtu ni mtu wa kukaa naye vizuri. Namna gani? Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, hata ukiwa umekuja na matunda, basi ukiwaona watoto wa jirani uwagawie na wao, na ikiwa utashindwa kuwagawia labda kwa uchache wa matunda hayo, ingia nayo kwa siri. Ndio ile unajifakharisha nini? Ingia nayo kwa siri. Sasa ndugu zangu, leo tusivyojali, mtu anaweza akachukua ndizi nini akazishika hivi wazi, alafu anaingiza nyumbani, watoto wa jirani hawagawii. Nilimuona mtu mmoja siku moja amemshika samaki mkubwa, akawa anajidai, anasema huyu ametaka kunikatia vipande, nimesema nimbebe hivi hivi. Nikamwambia kwa nini? Anasema wamuone, unafikiri nataka niingie naye anaonekana? Uingie naye nyumbani anaonekana kwa nini? Vitu vikubwa. Yaani anaingia nyumbani na vitu vikubwa aonekane. Unawatamanisha wenzio ambao huwezi kuwapa. Wewe ulitakiwa uwagawie na wao, umeshindwa kuwapa, alafu unamning'iniza. Nilimwambia bwana, ukufanya vizuri sivyo kabisa. Huyo ulikuwa unatakiwa umkate vipande, umfunge, usijulikane umebeba nini, wewe usijulikane. Ama sivyo hivyo unamuonyesha, basi mkatie jirani yako kipande. Anasema wapi bwana, apataye yale bwana. Apataye yale na wenzie, sio apataye yale. Apataye yale namna gani? Hii dunia peke yako. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hivi, wa ahsin ila jarik, na umfanyie wema jirani yako, takun mu'minan, utakuwa wewe ni muumini kwa kumfanyia wema jirani. Utakapomfanyia wema jirani, manake umeandaa mazingira na yeye akufanyie wema. Wema ulipwa na wema. Kwa hiyo wewe ukiwa unakuwa mkaksi mgumu, wewe hutaki kuwa mzuri kwa jirani yako, manake unaandaa mazingira na jirani yako asiwe mzuri kwako. Mwisho wake nini? Hao watoto wote wanataka kucheza pamoja, wa kwako na wa jirani yako.
Haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Abu Huraira, akamwambia wa ahsin ila jarik, na umfanyie wema jirani yako, takun mu'minan, utakuwa ni muumini. Akamwambia nyingine, wa ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, na uwapendelee watu yale uyapendayo wewe, yale ambayo nafsi yako inapenda na wewe wapendelee wenzio kupata. Takun musliman, utakuwa ndio umejisalimisha vizuri kwa Allah kwa kufanya hivyo. Wapendelee watu yale unaopenda kuyapata. Ndugu zangu, anaposema yale unaopenda kuyapata wewe, kwa vyovyote Mtume anafundisha katika yale mambo ambayo akili zilizo salama zinayajua ni mazuri. Katika yote mazuri unaopenda wewe kupata, na ndugu yako naye mwenzio umpate, umfanyie, umpendelee apate. Sio mtu awe na kichwa chake cha ovyo ovyo aseme mimi napenda kuvuta bangi sasa, kwa hiyo niwapendelee watu wote kuvuta bangi. Sio hivyo bwana. Hivi ukiwa wewe unapenda kuvuta bangi, unapenda na mwanao avute bangi? Mwingine amesema mimi sasa nimeshaamua kuwa shoga, kwa hiyo nawapendelea watu wote wa mashoga. Maana yake ni kwamba unapendelea hata watoto wako wawe mashoga? Sio hivyo bwana. Kuna vitu vizuri ambavyo vinatambulika kijamii, wewe unavipenda, unapenda na watoto wako wawe hivyo, kwa hiyo wapendelee na ndugu zako wawe hivyo, wenzio nayo wawe hivyo. Sio yale mambo ya ovyo ovyo unapenda kuwa hivyo, mi kibaka, kwa hiyo na watu wote nawapendelea wawe vibaka. Sivyo. Wewe kwani unapenda uwe kibaka? Si umekuwa tu basi. Mungu akuokoe usiwe tena kibaka, akuondolee hilo na usiwapendelee wenzio kuwa vibaka. Kwa hiyo aliposema wahibba linnas ma tuhibbu linafsik, na uwapendelee watu yale unayoyapenda wewe, takun musliman, utakuwa ni muislamu vizuri. Akamalizia hili la tano, wala tukthiri dhahik, wala usicheke sana, usipende kucheka sana. Fa inna kathrata dhahik, kwani kupenda kucheka sana tumitu alqalba, kunaua moyo, usifanye kheri. Hii kipengele usicheke sana nacho itabidi insha Allah tukipata kipindi kingine tuje tukizungumze hiki, tukizungumze wala tukthiri dhahik, kwani kina upana sana. Tunachokizungumza hapa wala tukthiri dhahik, usipende kucheka sana. Haina maana usipende kucheka. Kucheka jambo la maumbile bwana. Itakuwaje Mtume akataze watu kucheka? Kucheka kunafurahisha, kunapoza moyo. Kucheka kunamfanya mtu awe imara, awe nashitu kufanya kazi zake vizuri. Haina maana usipende kucheka, maana yake usicheke. Usipende kucheka sana. Kupenda kucheka sana ni vipi? Kama yale mazingira ambayo watu wanajiandalia, akisema bwana nalipia pesa hizi naingia kwenye ukumbi wa vichekesho, au unachukua CD fulani mimi nikacheke tu. Yaani wewe unachukua CD nzima ukacheke tu, ucheke tu, basi inakuwa ni mtu wa kucheka cheka. Mwisho haifundishi kufanya kheri ukiwa hivyo. Lakini kama ni dhati ya kucheka, kucheka ni jambo la kimaumbile, linatakiwa liwepo. Wala Uislamu haukusema kwamba katika manhaji yake, njia zake za kufundisha watu wasichekeshane, wasifurahishane. Manake kama ni hivyo itakuwa hakuna kufanyiana upole, hakuna kumchangamsha mtu, kumhamasisha mtu kufanya jambo zuri kwa kuchekesha. Haya mambo yote, kutuliza nafsi ya mtu kwa kuchekesha, haya mambo yapo na Mtume alikuwa akifanya baadhi ya nyakati akiwachekesha watu. Lakini uchekeshaji tunaozungumza, usipende kucheka sana. Itakuwaje Uislamu ukataze kucheka, ndugu zangu, wakati kucheka Allah kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye anasema hivi katika Suratul Najmi aya 43, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa annahu huwa adhaka wa abka, na yeye Allah ndiye anayewafanya watu wacheke duniani na ndiye anayewafanya watu walie duniani. Kaifa dhalik? Adhaka man shaa fi dunya bi an sarrahu, anamchekesha mtu duniani anapompa mambo ya kufurahisha, na anamliza mtu, anamliza vipi? Bi an ghammahu, kumtia mambo ya huzuni, amjaza huzuni mtu mpaka akalia. Allah ndiye anayemchekesha mtu, anampa mambo ya kufurahisha na kucheka, na akampa mwingine mambo ya kuhuzunisha na akalia. Sasa itakuwaje huku Allah anafurahisha watu na kuwachekesha na kuwaliza, halafu iwe yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme usicheke? Tunarudia vile vile, wala usipende kucheka sana. Kupenda kucheka sana kunaua moyo. Tuishie hapa kwa leo ndugu zangu.
Tutakuja kukutana tena tufafanue vizuri sana kipengele hiki cha usicheke sana, kwani kucheka sana, usipende kucheka sana, kucheka sana kunafisha roho.
Sidanganywe na dunia, ndugu yangu ninakuhusia, wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganywe